Vyama vingi vimekuwepo, kuna vingine vilianza kabla yetu, vingine vina miaka 30, lakini hata kuonekana havionekani. Sio kwamba sisi tuna miaka 8 na tupo na tunakuwa kwa kasi, ni jambo la kujivunia sana, na kwa kweli tuna furaha kubwa sana. Wajibu wetu ni kujiimarisha kuanzia sasa kwenda mbele, na hapa tunazungumza, tuna azimio la mkutano mkuu wa chama chetu ambao uliazimia kwamba mwaka 2022 ni mwaka wa ujenzi wa chama. Ndio maana naona harakati za ujenzi wa chama ni nyingi. Naona katibu mkuu wetu alihamishia ofisi ya katibu mkuu Mwanza mwezi mzima, yuko hapa kwa ajili ya kujiimarisha. Kwa hiyo sisi kuwepo tu, yani survival ni achievement kubwa sana. Sasa inabidi tupige hatua kwenda mbele, tujiimarishe zaidi, tuweze kuwa chama kikubwa cha siasa nchini kinachoongoza serikali zote mbili, serikali ya Muungano na serikali ya Zanzibar, na tuweze kufanya mabadiliko wananchi wanayoyataka. Siasa ambacho hakiko madarakani, ambacho kiko nje ya serikali, ni kuiwajibisha serikali. Lazima tufanye kazi ya kuonyesha maeneo ambayo serikali inakosea, lakini sio tu kukosoa, na pia kuonyesha sisi tungefanya tofauti namna gani. Kwa mfano, sasa hivi kuna malalamiko ya watu wengi sana kuhusu kupanda kwa gharama za maisha. Kuna malalamiko kuhusu bei za mafuta kupanda, pamoja na kwamba sehemu kubwa imechangiwa na mambo ambayo yako nje ya uwezo wetu, ikiwemo vita kati ya Urusi na Ukraine, lakini pia kuna mambo ambayo yamo ndani ya uwezo wetu. Kwa hiyo mawaziri wetu vivuli na waziri wa nishati yuko hapa, waziri kivuli wa nishati yuko hapa, wametoa mapendekezo mahususi. Kwa hatujakosoa tu kusema bei zimepanda, bei zimepanda, hapana. Jana wametoa kauli rasmi, waziri kivuli wa fedha, waziri kivuli wa usafirishaji na waziri kivuli wa nishati, kwamba ili kuweza kuwapa ahueni wananchi, serikali katika kodi inazokusanya kwenye bei ya mafuta itoe angalau shilingi 500 ili ile bei. Huku Mwanza nimewambia mafuta yananunuliwa leo lita 3400 sijui 3400, 3300. Katika ile 3300 kuna shilingi 942 zinazoingia serikalini kama tozo na kodi mbalimbali. Mawaziri wetu wamefanya utafiti, wameangalia kwamba inawezekana kuondoa shilingi 500 katika zile na serikali isiyo na shida yoyote. Na ndicho ambacho tumependekeza na ndicho ambacho tunakisisitiza. Kwa hiyo wale ambao mnanunua lita ya mafuta kwa shilingi 3300, zikiondolewa shilingi 500, mtanunua kwa shilingi ngapi? Sitakuwa ni ahueni hiyo? Na ndiyo kazi ya chama cha siasa. Kwa hiyo sisi tunakosoa serikali.